Ndugu zangu, hapa tulipo kuna matangazo yamepita duniani. Shekhe wetu Sheikh Khalid Ad-Dhafir hafidhahullahu ta'ala amekusudia kuja kufanya dauratul ilmia katika nchi ya Tanzania ndani ya markaz Umar ibn Khattabi, na baada ya kutueleza na kutuomba uongozi wa markaz Umar ibn Khattab kiongozwa na Abu Adil Salmin, Abu Mubaraka na Abu Umar, wakalikubali hilo na tukawajibu kwamba hilo jambo inshallah karibuni. Kwa baada ya kupata mwafaka huo, mkaona matangazo yamepita. Ile tangazo limeandikwa na mwenyewe Sheikh Khalid Dhafir, ile la Kiarabu. Kwa maana hiyo ndio kusema kwamba tunaalikana katika daura ilmia itakayofanyika kuanzia tarehe 25 mwezi huu, mwezi ujao nakuwa mwezi wa 8 tarehe 25 mpaka tarehe 30 katika markaz Umar ibn Khattab. Kwamba hili jambo kama mnavyoliona na matangazo yanaendelea, najua hapa katikati matangazo yatapoya pwaya hapa, lakini ni vyema vijana akawa anayajadidi yale matangazo, isipokuwa kutakuwa na utaratibu ambao tumepewa maelekezo tufanye utaratibu huu wa kuandika majina. Tufanye utaratibu wa kuandika majina. Sisi tumezoea wenyewe mafutuha tu, yote aje, sisi tumefahamiana eh? Lakini hili kwamba muomba kwa utaratibu wa kuandika majina, baada ya kusubiri kuja kuyaandika siku ile mtu anapohudhuria, tuyaandike kabla, tuyaandike yale majina kabla, ili kwamba ijulikane ile idadi moja kwa moja na yale maandalizi yatakavyokuwa. Kwa hiyo ndani ya yale matangazo kuna namba, zile namba ndo zinapokea hayo hizo nini kwa yani usajili unapitia katika hizo namba. Na moja ni ya akhi Sheikh Jafar na ya pili ni ya kwangu. Kwa hiyo ndani ya WhatsApp unatuma jina lako na sehemu unayotoka na markaz unayotoka na namba yako ya simu. Kwa hiyo unakuwa katika message moja, basi ukiituma inakuwa ikishaingia tu ukishaisoma, maana ndio ushasajiliwa. Maana ndio unakuwa ushafanya nini? Ushasajiliwa. Tumeweka utaratibu mwepesi kwa kila mmoja. Tunamuomba ambaye anakusudia kuhudhuria afanye kwa utaratibu huo, na kila tunavyoenda mbele taarifa zitaendelea kuwa zinatoka kila baada ya muda kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mashehe. Na kama mlivyoona mashehe watakuwa ni watatu ambao wamekusudia wote kushirikiana katika daura hiyo. Kwa hiyo ni faida na ni kheri hii. Katika vitu ambavyo vilimfurahisha Sheikh Khalid alipokuja mwaka mmoja uliopita, ambavyo vilimshangaza sana, hakutarajia. Kwanza kabisa alipofika aliuliza kwamba huu msikiti wa masalafi tunakuja? Akamwambia ndio. Kuna masalafi kweli? Akamwambia ndio. Wanaweza kusoma, wana subra? Akamwambia inshallah. Basi tulipokaa kati sasa tumemaliza, nataka kuondoka, naambia shekhe, umeonaje? Anasema ajibu matawaka'atu dhalika, yani vile atulabu walivyokuwa wametulia siku zote, wametulia tu kuanzia kwenye mihadhara mpaka kwenye durusi wametulia, na akiwauliza maswali wanajibu na kadha. Yeye alikuwa anadhania kwamba yani ukifika kule bwana Tanzania utaanza kutoa mawaidha, alafu atakuja mtarjama wa kwanza atatarjama kwa Kiswahili, atakuja mtarjama wa pili kwa Kifaransa, mtarjama wa tatu atakuja kwa Kidigo, mtarjama wa nne atakuja kwa Kizaramo, akategemea hivyo. Alafu baada ya hapo ndo anarudia tena yeye, yani zinabidi tarjama tarjama tarjama, kwa sababu kuna baadhi ya nchi, yani sehemu nchi moja kuna lugha zaidi ya 5 zinatumika. Lakini ameshangaa ameongea Kiarabu na mambo yamekwenda, na akawauliza baadhi ya watu huku na huku, shangaishi. Kwa hili ni miongoni mwa mambo ambayo yalimvutia, na akaahidi insha Allah nitakuja tena, na mwaka huu ameomba kuja tena Sheikh. Kwa hiyo vijana kwa bishara, na Allah akituwafikisha kufika nyakati hizo, kuendelea utaratibu wetu kama hivi tulivyo, tunaona utulivu hali ya juu, watu wamekuwa watulivu, tuna watu wana adabu zilizokuwa njema kabisa ambazo hazipatikani sehemu nyingine isipokuwa inda salafiyin. Haya hupatikana kwa masalafi.